Beni, mchezo umekamilika kati ya Young African dhidi ya Simba. Matokeo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Kwa upande wako mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo actually ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Mchezo ulikuwa pande zote mbili ulikuwa mzuri. Lakini mimi ni shabiki wa Simba obviously, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wote zote mbili, ila Yanga aliweza kudominate mpira kipindi cha kwanza, cha pili, wameweza kupata matokeo mazuri, na kwa saizi kama Simba naweza nikasema Simba hawana kikosi kizuri cha kusema atamfunga Yanga moja kwa moja.
Wao kumaanisha kwamba Simba ni kibonde wa Yanga.
Na sijasema Simba ni kibonde cha Yanga, lakini
Kwamba wewe umesema hamna kikosi cha kukompete na Yanga. Kwa maana hiyo kwamba Simba ni kibonde wa Yanga.
kwa msimu huu
Imefungwa mara 5 mfululizo.
ndio, msimu huu
Imefungwa mara 5 mfululizo na leo mara 5 mfululizo.
hakuna ndio.
Kwa upande wako unaona kabisa timu yako haina uwezo wa kuifunga Yanga. Ina maana kwamba kikosi chako au timu yako ni kibonde wa Yanga.
Ni kweli, na yote lazima tukubaliane na hali, kwa sababu kama unavyoona mpira unavyoona, kipa anakuja kufanya makosa ndani mara mbili kwenye dabi mbili tofauti anafanya makosa. Lakini pili, unaona mabeki zetu viungo wanavyokatika, wanavyokuja, mfumo wanaocheza labda waelewani. Kwa hiyo toka misimu inayofungwa na Yanga dhidi ya Simba, lakini sasa tunaweza tukasema Simba ni kibonde wa Yanga kwa misimu iliyopita na huu pia.
Kwa hiyo shabiki wa Simba wakubali kwamba Simba haina kikosi cha kukompete na Yanga.
Ndio nimekubali Simba tumefungwa, tumepoteza mchezo. Tujipange kwa raundi inayokuja, msimu unaokuja, lakini ndio yote ya mipira, tunaumia mashabiki, tunaumia uongozi unatutesa, unatunyanyasa. Tunaumia sisi mashabiki, ndio.
Viongozi tena wanawatesa.
Viongozi wanatunyanyasa.
Kivipi yani, kivipi?
Kama mnavyoona hakuna taratibu wala ratiba kamili ya mchezo. Mashabiki hawajajipanga, ingawa sio muhimu ndio hatuchezi mashabiki, lakini kuna nguvu moja hapo inayotoka mashabiki, na mashabiki ndio timu. Lakini timu yenyewe yani uongozi hauja-arrange vitu vyake kuweka sawa, ili mradi sisi tufurahie burudani. Labda lolote lingetokea dhidi ya mashabiki, kwa nini wachukue hizo hatua? Maanake tunatangaziwa sisi hatuendi, lakini nashangaa mwisho wa siku anaposti mida ya jioni wanaenda kucheza mpira. Kwa wametudisappoint sana.
Nadhani kikubwa zaidi ni kipi, kwamba taarifa imesababisha kwamba mpoteze hiyo mechi au maandalizi yalikuwa adimu, au kama ulivyosema kwamba kikosi chako hakina nguvu ya
Mimi nadhani mpaka sasa kikosi changu naona kilikuwa hakijajizatiti kucheza hiyo dabi, na ndio maana tulikuwepo labda tunakwepa kwepa, tunaweza kusema hivyo.
kwamba hamna kikosi cha kushindana na Yanga, ndio maana mkawa mnakopa kwepa.
Hapana, sio kama hatuna kikosi cha kushindana na Yanga. Hatuna, yani dabi ni dabi, ni siku zote ni mechi ambayo haitabiriki obviously, lakini sasa
Lakini sasa hivi Yanga hana hofu yoyote, yaani anasema hata ukiamka saa 12 mkitaka tena kesho anakipiga tena na wanafunga, kwamba Aisha wazoea, yani anajua nje na ndani.
yeah, Yanga ndio kwa ile ni dabi, ile ni dabi na Yanga ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye amefunga.
Wao wanasema dabi yao ni bora na Azam, sio nyie.
Hapana, sio kweli, haiwezi katokea.
Anafunga mara 5 mfululizo, afadhali Azam kidogo analeta chachu, wenyewe anasema.
Over my dead body, haiwezi katokea. Hapana, hapana, sio kweli. Kama wanabisha kwamba wanataka Yanga na Azam ndo wawe dabi, wafanye hivyo tuone kama inawezekana.
Inawezekana Yanga kidogo ndo analeta motisha.
Hapana.
Nani Azam kidogo analeta motisha kwenye mechi zao.
Kwa nini misimu hii hapa ndo ya kuihukumu Simba kwamba isilete?
Mechi moja Yanga wameweza kupoteza dhidi ya Azam.
Sio kweli. Nakubaliana, nakataliana na wewe kabisa.
Mechi moja amepoteza, mechi moja goli na Jibisila Yanga alipoteza. Mechi ya pili Yanga wali
Ni misimu hii najua hichi ni kipindi cha mpito tu, na sisi kama wana Simba tumekubaliana nacho, tumefungwa na ndio maana tujataka mambo mengi, tumeingiza timu uwanjani, tumecheza na ule ndio uwezo wetu. Mnaoona ule uliocheza na ule ndio uwezo wetu. Kwa hiyo ndio uwezo wetu.
ndio uwezo wenu.
Na ule ndio uwezo wetu, yani makali sana.
Ni maumivu kiasi gani leo Yanga wanatangaza ubingwa wakiwa na mtani wao na kwa goli 2.
Tumeumia.
Yaani afadhali hata ingekuwa kwa sare kidogo ingekuwa mzani umebalance, lakini kwa goli 2 na kuwafunga mara 5 mfululizo. Kwa upande wako unazungumziaje kwamba msimu unaokuja viongozi wafanye nini ili muweze kuwa bora?
Mimi kama
Maana mwaka huu mlisema kwamba mnajenga kikosi, lakini mkasema kwamba mnataka na ubingwa. Na nili makombe yote mmekosa, CRDB mmekosa, shirikisho mmekosa, NBC mmekosa, kama ilivyokuwa kwa mwaka jana.
kweli
Ngao jamii pia mmekosa.
CAF pia tumecheka, tumekosa. Ndio.
Kwa upande wako una lipi la kuongea kwa viongozi wako au kwa mashabiki wengine ambao
Katika karia yangu mimi hadi nakuwa, huu ndo msimu wangu mbovu sana kwa Simba.
wamefika finali?
Hiyo haijalishi. Hiyo haijalishi.
Hatuna kikosi. Hiyo ni kufika fainali haijalishi, kwa sababu pia Yanga alishaifika fainali, timu kadhaa kwa zimefika fainali, lakini umetoka na nini mwisho wa siku? Hakuna trophy yoyote ambayo inatuwakilisha kama sisi Simba ambao tumeichukua. Yanatokea mambo kama haya, hizi mambo mengi, yani tuna kikweli ni tumeumia sisi kama mashabiki, tumeumia na tunawaomba viongozi wetu waliangalie, waangalie, wasiangalie upande wao wenyewe. Siwezi kusema upande wao nini, lakini wasijiangalie wao, watuangalie sisi kama mashabiki. Watuangalie kama sisi mashabiki. Tunaumia kikweli, tumeumia leo kufungwa tena mara.
Naumia nino dhanilio kwa leo, ukiambiwa utoe nyota wa mchezo kwa upande wako.
Nikisema nitoe, mimi napenda mpira na kidogo nina uelewa wa mpira. Kwa hiyo mimi naweza nikampa Pacome. Pacome anaweza kawa ni man of the match kwangu.
Kwa hiki kinachoongeleka kwamba Pacome na Mpanzu, wewe kwa upande wako unaona nani ni mchezaji bora kwa sasa?
Kwa sasa hatuwezi tu
Au tuseme watu wanamlinganisha wa na Pacome kwamba hao wawili mmoja anaweza akawa MVP. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba,
sasa kwa sasa hivi mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Sasa hivi mpira ni takwimu. Modern football, tupo kwenye modern football sasa hivi.
takwimu
Tupo kwenye takwimu, kwa hiyo takwimu zitaonyesha nani ni MVP wa ligi yetu ya Tanzania.
kwa wewe saizi ungewekewa Pacome na wa au na Mpanzu,
Mimi pia niko kwenye mfumo wa modern football. Kwa hiyo nitaangalia mtu mwenye takwimu nzuri na idadi ya vitu vilivyofanyika, nampa huyo mtu.
nani sasa kwa upande wako? Maana wote takwimu wana takwimu. Kwa upande wako inawezekana zikawa takwimu lakini kuna kuzidiana au takwimu za uwanjani.
Ndio.
Maana Pacome takwimu zake amesha kubeba man of the match mara saba mfululizo, mara saba. Kwa upande wako takwimu za Pacome zinaweza zikambeba au wao anaweza zikambeba kwenda kuchukua nanilio
Nadhani kwa kuwa nimevurugwa, sina takwimu kamili za Ahoua pamoja na Pacome, lakini kwa performance
Au kwa upande wako sasa, kwa performance unaiona tangu mpaka ligi inamalizika hapa sasa,
ya hivi karibuni naweza nikasema Pacome ni the best. Ni the best.
inabidi ndio awe MVP.
Sijasema awe MVP.
Ndiyo, ni takwimu kwamba performance tangu ligi inaanza mpaka sasa hivi ilivyo.
Nataka ndio.
Kwa performance unaona Pacome ndio the best kuliko wao. Kwa hiyo kwa wewe, kwa uelewa wako unaweza kumpa Pacome kwa MVP
Ndio. Kwa uelewa wangu, kama nilivyokuambia pale pale ndugu mwandishi, ni kwamba mimi niko kwenye mfumo modern football pia kama dunia inavyoenda. Kwa hiyo mimi nitaangalia mtu mwenye takwimu nzuri ndio atakaa kwenye nani MVP, lakini mimi performance yangu
kwa performance ya ndani, maana mtu unaweza ukawa na takwimu nzuri lakini performance yako sio kubwa uwanjani.
sasa hiyo na ndio maana tukasema modern football. Kwa hiyo
Uangalie tu takwimu za mtu, unaangalia performance yake uwanjani, anasaidia nini timu yake.
naangalia ndio kabisa kabisa. Ndio kweli.
Basi mimi nikushukuru.
Nashukuru sana, nashukuru sana.